Na ukuta itakuwa jengo la kudumu la baraka. Si sawa jamani? Huyo kama umekuja na sadaka yako kwa ajili ya kusupport huduma hii, naomba usupport. Si sawa jamani? Amen. Sasa angalia, nataka nimalize kwa hawa tuje kwenu. Katibu. Ndaye. Sasa ulienda nilisema nilimuita mjuzi, nilimwambia mume wako kwa sababu nikwambie. Nilimwambia mume wako juzi hivi aniletee wewe. Nashukuru maana amekuleta. Amekwambiaje eti wakati anakuleta?
Ameniambia mtumishi anakuhitaji.
Amekwambia mtumishi anakuhitaji.
Ndiyo.
Na umetii, ndio uponyaji wako.
Ndiyo.
Sasa nilimuona alikuwa anatoa sadaka hapa, nikamwambia njoo. Nikamwambia mke wako yuko wapi? Kwa sababu roho ya mauti naona kwenye ardhi yenu. Na sio huyu tu. Hata wewe kuna sana kuona unatembea barabarani katika ulimwengu wa roho. Unatembea barabarani mpaka kama vile unajisahau unaenda wapi. Yaani unaenda, anaenda, anajisahau anaenda wapi, anakuja kushtuka. Yaani kama akili inafurugwa. Unawaza mpaka unapita. Yaani naona roho inayosema nitawaua, nitawatenganisha.
Ni kweli.
Ni kweli. Na kila kazi ukiendea inakukataa.
Raundi yenyewe imeniendea vibaya.
Raundi yenyewe imekuendea vibaya. Usilie. Ni maumivu. Kwani aliniambia? Okay, juzi wakati mume wako anakuja, niliona roho ya mauti kwako, ndio maana nikwambia akulete. Nini kinatoka? Wakati mume wako anakuja ulichukua nini?
Mimi wakati kuna siku zingine mimi moyo inakimbia mbio, alafu hasira inanijia ambayo haina maana. Yaani nampiga mtu eti mpaka anachanganyikiwa. Kama ni mtoto wangu nampiga tu, simuonee huruma. Maana saa zingine nikikaa hivi kuna roho, kuna hali ya mwanaume inanijia mbele.
Hali ya mwanaume.
Alafu ananiita ananiambia Dori.
Dori, anakuita kwa sauti. Angalia, angalia hizo roho. Anakuita Dori.
Kaniambia Dori. Nikimwangalia hivi ananiambia hii maisha utoboi na kuhakikishia.
Kwa nini nimesemaje? Huyu maisha yake yamefungwa. Hapo alipo yenyewe mnaona mikono, lakini sioni mikono. Haruhusiwi kumiliki fedha wala kazi. Na kuna watu wanasema kama riziki ipo bana, ipo tu, ukifungwa bana wewe jipe moyo mpaka siku ya Yesu kurudi. Yesu akasema alikuja kwa funguo waliofungwa. Juzi wakati anakuja maliza, juzi wakati anakuja ulikoroga nini?
Mara ya mwisho nilikuwa nimempigia simu nikamwambia yani moyo inakimbia mbio, yani naumwa na upande.
Unaumwa na upande.
Akaniambia nenda hospitalini. Nikaenda nikachukua madawa nikameza. Sasa nikaja nyumbani nikasema hii maisha haina haja niishi nayo.
Haina haja niishi.
Nikaenda dukani nikanunua mafuta ya 1000.
Ukanunua mafuta.
Ya elfu, Mafuta taa ya 1000.
Mafuta taa.
Nikachukua beti ABC mbili ya 1600.
Yaani ABC, betri ABC mbili.
Mbili.
1600.
Ndio. Nikaja nikatwanga.
Ukatwanga betri zikiwa mpya kabisa. Unatafuta ile sumu yake ndani.
Nikatoa. Nilipotoa, nikatoa ile sumu nyeusi hivi.
Ile nyeusi. Unakumbuka unaelewa ninachosema?
Nikatwanga.
Ukatwanga.
Nilipotwanga nikachanganya kwenye korokoro kama hii hapa ile.
Kama hii hapa. Angalia, anasema kama hii hapa. Baada ya kuchanganya, sikilizeni Mungu anavyoona vitu. Sikuwa nyumbani kwake. Nilimtuma mume wake akaniletee na leo ameleta. Ukachanganya.
Nilipochanganya, wakati ndio namaliza kuwapikia watoto ili wale mimi nikalale. Ninywe nikalale.
Yaani ulikuwa unakoroga, ukishamaliza unaweka pembeni, unawapikia watoto.
Ikolee,
Ukishawapikia, ikolee.
Nikaacha sasa, nikaweka sehemu chumbani. Sasa nikaenda
Ikolee. Ukawapikia watoto.
Nikaenda kuwapikia watoto. Ilikuwa mchana asubuhi saa 6.
Saa 6 kabisa.
Nikasema kimoyomoyo nikimaliza nikimaliza kupika, nafua hii nguo, namaliza, nawapa watoto Sasa naenda nakunywa, naenda kulala.
Kupika, chakula. Yaani wewe unakunywa unaenda kulala.
Ndio.
Kifo kikukuta uko kitandani.
Sasa wakati nimemaliza kupika, mama mmoja akaja ambaye wakina Sakiti, ambaye anaitwa Elizabeth. Akaja kwangu. Akaniambia shindwa shetani. Yaani Dori akatadamu akina Irutu. Najoki kanyo.
Umeona Mungu anavyoongoza watu.
Najoki kanyoo, najoki nchooki nkiek, najoki kaata nkiek, nadumu boo apa naishoo TANESCO naisho.
Mnasikia hiyo Kiingereza? Kuna ambao hawasikii? Hawasikii. Mama amesema sisikii. Anatamani kusikia. Ongea Kiswahili. Kuna ambaye hasikii Kimasai? Hasikii Kiswahili? Wote wanasikia Kiswahili. Haya, ongea Kiswahili.
Mama mmoja akaja kwangu ambaye anaitwa Elizabeth. Akaja akaniambia, "Dori, nimekukumbuka tu nikashtuka. Leo tunaenda kwaya." Nikamwambia leo hata sina haja ya kwenda kwaya. Nyie nendeni tu mniombee mbele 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 mbele. Akaniambia nipe kuni. Nikamwambia sina kuni, lakini kuna mbili ambayo TANESCO alikuwa amenipa. Nikachukua moja nikampa, akakaa pale nje. Alipokaa pale nje, nikamwambia ngoja nikupigie chai maana nimemaliza chakula. Akaniambia hapa mimi sitaki. Kuna mtoto wangu mdogo kabisa.
Mtoto mdogo kabisa.
Kabisa. Akaenda akachukua ile korokoro.
Akachukua ile korokoro. Malaika wanafanya kazi. Akaenda akachukua ile korokoro.
Akaenda akachukua ile korokoro, akafungua.
Akafungua.
Alipofungua akamwaga mwaga,
akamwaga hiyo sumu yote.
Akamwaga mwaga, akabakiza kidogo, akaja nayo nje.
Akaenda. Ongeza kwa makofi kwa Yesu anayerejesha roho za watu. Akatoka nayo nje.
Akatoka nayo nje.
Napiga tu kwamba kama sio Mungu amemtuma yule mama, angeshakoroga nini? Akatoka nayo nje, amemwaga yote, imebaki kidogo.
Akaniambia, "Mama, juice."
Juice?
Mama, juice. Nikamwangalia nikapata hasira.
Ukapata hasira. Lakini uko na yule mama sasa.
Sasa huyo mama hadi hakujua kinachoendelea. Nikamwambia huyo mama, sasa maana nataka kufungua hii ng'ombe nikachunge chunge, lakini ni hasira nimepata, maana amebakiza kidogo tu, anasema mama juice. Nikaenda nikapokea, nikasema hii sasa ni ya nini? Nikaweka mdomoni.
Ukaweka mdomoni?
Nikaenda nikachukua maji nikakunywa.
Ukanywa ile kidogo iliyobaki. Baada ya kunywa?
Nikakunywa, kusubiri kuumwa na tumbo. Mbona
haumwi? Sasa Mungu anawapenda. Sasa nimekuita kwa makusudi. Sogelea namna hii. Yesu anaokoa watu wake. Yesu anaona mbali. Leo nilisema sasa hivi tuwahi juzi, lakini tumechelewa. Natamani nifanye maombi kwa sehemu kubwa sana. Na hata kuna watu leo nawaona watu ambao kama wasichana hapa na wanaume wamefungwa vifungo vikubwa. Lakini naomba Jumapili kwa sababu usiku imekuwa usiku. Lakini pia naomba tuwe tunajitahidi kuwahi. Sawa, eh? Tunajitahidi kufanyaje? Kuwahi. Lakini kabla sijaachilia maombi ya mwisho tutawanyike, naomba kama umeniahidi, tunataka tupate mbao, una mbao.